Ya, naomba nichukue wasaa huu na nakaribisha katika YouTube channel yangu hii. Nakusihi subscribe uweze kuwa unapata video mpya ambazo nazi-upload. Kwa upande wa leo nitagusia kidogo juu ya wanga. Kwa swala la wanga, wengi wamekuwa wakisema kwamba carbohydrate ni mbaya, vyakula vya wanga ni vibaya, yaani kwa maana viazi vitamu, magimbi, viazi mviringo, ndizi za kupika hizi, si matunda, si jamii ya kunde hizi ambazo zimesheheni carbohydrate pia, nafaka kama mahindi, kwamba zinasababisha matatizo kama visukari na masuala ya watu kunenepeana. In fact kwamba sio kweli. Naomba nikufahamishe kwanza kwamba unapozungumza habari za carbohydrate, carbohydrate ni nishati. Ni nishati kwa maana ya kwamba kila mmea katika dunia hii ndio kiumbe hai pekee ambaye ana uwezo kutengeneza carbohydrate. Kwa sababu, kwa nini? Nina fact moja. Kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake tunaita kwamba ni photosynthesis. Hakuna mnyama yoyote kuanzia binadamu, mbuzi, ng'ombe, kuku, si kondoo, si nguruwe, si tembo, hakuna ambaye ana uwezo wa kutengeneza chakula chake mwenyewe. Hakuna mwenye uwezo wa kuundergo photosynthesis isipokuwa mmea. Kwa hata majani, mboga za majani zote zina carbohydrate kwa sababu zina undergo photosynthesis. Otherwise ukitaka kuja kunibishia uniambie kwamba bana hakuna mboga ya majani ambayo ina undergo photosynthesis. Utakuja hivyo uje na biological mechanism na evidence ambazo zinakusupport kwamba hamna, hakuna sema iko research. Lakini tangu tumesoma katika biology ya kawaida kabla hajaenda kwenye advanced biology ni kwamba mmea ndio kiumbe hai pekee ambaye anasema ambaye ana undergo photosynthesis, anatengeneza tengenezea chakula chake mwenyewe. Anavuna ile nishati ya jua, solar energy, anaiprocess, anaiconvert mpaka kwenye compound ambayo tunaita kwamba ni carbohydrate, alafu anahifadhi carbohydrate hiyo ndio anaitumia kwa ajili kama building structure. Kwa mfano fibers. Fibers hiyo ni nyuzi nyuzi, lakini wengi tuna sio kama watu wanaelewa. Fibers ni carbohydrate, ni ile ni complex carbohydrate. Kwa ile fibers unaisikia mtu anazungumza kwamba kula vyakula vyenye fibers, anakuambia kwamba kula carbohydrate, not otherwise, kwa sababu ile fibers ni complex carbohydrate, ni aina ya wanga. Kwa hiyo anaikwambia kwamba kwepo carbohydrate sio, manake alielewa vibaya science ya lishe. Lakini vyakula vile ambavyo vina fibers ni vizuri, na fibers ni carbohydrate. Kwa hiyo vyakula vile ambavyo vina carbohydrate ni vizuri, ambavyo vina fibers na other form of carbohydrate ni vizuri, isipokuwa kuna vyakula vya wanga ambavyo ndio hivyo vinasababisha tunatukana vyakula vyote. Kwa mfano vitu kama sembe, ngano iliyokobolewa, si mabiskuti, si vinywaji hivi. Ni vyakula ambavyo hivi processed food ndio sababisha tunatukana mpaka viazi vitamu, viazi mviringo kama watu wananenepa. Sio kweli, viazi mviringo vinenepeshi mtu, vinasababisha mtu ku lose weight. Kazi ya carbohydrate ni ku maintain ideal weight. Kama wewe uzito wako ni mdogo, ni kwamba utagain weight, na kama wewe uzito wako ni mkubwa uta lose weight. Kazi yake ni ku maintain ideal weight. Hivyo kama una target ku lose weight, consume much carbohydrate, punguza fat. The fat you eat, the fat you wear. The fat you eat, the fat you store. Yaani mafuta tunakula tunayohifadhi. The carbohydrate you eat, the carbohydrate you burn. Why? Ni kwa sababu seli zote za mwili zinatumia carbohydrate, ndio the primary. Yaani tukisema kama ni mapenzi, tunasema seli ina mapenzi na carbohydrate. Yaani haiwezi kuacha carbohydrate kwa sababu ndio mpenzi pekee ambaye inampenda. Kwa hiyo mwenye kisukari kula carbohydrate, mwenye pressure kula carbohydrate, mwenye matatizo ya moyo kula carbohydrate, mwenye kutaka ku lose weight kula carbohydrate. I'm a specialist in nutrition. Katika swala hili nakwambia that's the only way, kwa sababu kazi carbohydrate, vyakula hivi vina vitamini, vina minerals, vina kemikali ambazo pia ni anti-cancer, lakini pia vina vyakula vingi ambavyo vina turn off inflammation kama omega 3 fatty acid. Na kitu kingine kizuri ni kwamba uwepo wa hizi phytochemicals ambazo ni nadra sana kuzipata, ambazo hazipatikani kwenye vyakula vingine tofauti na mmea, ni kwamba vinakuja kusaidia katika ile seli, cellular metabolism katika seli mbalimbali, katika shughuli mbalimbali za mwili. Otherwise nikutakia wakati mwema, subscribe hapo ili uweze kupata video mpya tutakazo upload. Kama una chochote naomba uta comment kwenye section ya comments, nitaweza ku reply. Kwa